بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka 1440، katika darsa ya kitabu TAWHEED الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea na mlango ambao tulianza jana kusoma, babu ma jaa fi sihri. Asoma na kufikia kauli al-musannif rahimahullah قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: اجتنبوا السبع الموبقات. اجتنبوا أي ابتعدوا, kaeni mbali. السبع الموبقات أي المهلكات, kaeni mbali na mambo saba ambayo ni yenye kuangamiza. Wasumiyat mubiqat liannaha tuhliku fa'ilaha fi dunya wal akhirah, na madhambi haya yameitwa almubiqat, yenye kuangamiza, kwa sababu mwenye kuyafanya humuangamiza hapa duniani na kesho akhira. Qalu ya Rasul Allah wama hunna, masahaba waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, madhambi haya saba yenye kuangamiza ni yepi, ili tujiepushe nayo? Na hapa kuna faida kubwa ya kuwa Muislamu kama vile atakikana aijue kheri, pia atakikana aijue shari. Kama vile atakikana aifahamu kheri na kuitekeleza, kadhalika atakikana aijue shari ili ajiepushe nayo. Ataweza vipi mtu kujiepusha na shari wakati haijui hiyo shari? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama hunna, madhambi haya yenye kuangamiza saba ni yepi? Qala ashirku billah, ay bi an yaj'ala lillahi niddan yad'uuhu wa yarjuhu wa yakhafuhu. Dhambi ya kwanza kabisa akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki ni mtu kujalia mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba, amtarajia, amuogopa. Kule kumwekea Allah ushirika Ni sababu miongoni mwa sababu za mwanadamu kuangamia hapa duniani na kesho akhira. Qala was-sihru, na uchawi. Wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bilhaqqi, na kuiua nafsi allati harrama Allah ay harrama qatlaha, nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuiua, illa bilhaqqi ay bifi'lin mujibin lilqatli, isipokuwa nafsi ile ikitenda kitendo ambacho kitamwajibishia yeye kuuawa. Sasa hapa hukumu yake ni tofauti. Wa aklu riba ay tanawulahu bi ayi wajhin, kuchukua riba kwa njia yote ile. Aweza kuichukua mtu akaila kwa kununulia chakula, aweza kutumia mtu kwa biashara zake. Almuhim, hii riba ni katika sababu ya mwanadamu kuangamia hapa duniani kabla ya kesho akhira. Wa aklu mali al-yatimi, yani taaddi fi, mtu akafanyia uadui wa kuhujumu mali ya yatima. Waliyatimu man mata abuhu wa huwa duna albulugh, na yatima ni yule aliyefiliwa na baba yake na hajabaleghe. Qala watawalli yawm az-zahfi ay al-idbaru min wujuhi al-kuffari waqt al-qital, kupeana mgongo na kukimbia wakati wa vita wanapopambana safu ya Waislamu na safu ya makafiri. Kule kugeuka kukimbia katika vita ni katika madhambi makubwa. Wa qadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, qadhfu almuhsanat ay ramyuhunna bizina, kuwatupia wanawake ambao ni muhsanat ay almahfudhat min az-zina, waliohifadhiwa kutokamana na uchafu wa zina, bimaana wenye kujiheshimu na kujihifadhi, ukawa utawatupia tuhma ya uzinifu, sema huyu fulani huyu mzinifu huyu, ukamtuhumu mwanamke ni mzinifu hali ya kuwa ni mwanamke aliyejihifadhi. Walmuradu alharair alafifat, wanaokusudiwa hapa ni wanawake walio huru tena waliotakasika, tahirat, ambao wako mbali kabisa, hawafikirii jambo la uchafu. Kisha akatokea mtu akamsingizia mwanamke kama yule kuwa ni mzinifu. Ni katika madhambi yenye kuangamiza, na hili sio jambo sahali. Kwa haya ni mambo masaba ambayo akiyafanya mwanadamu amejiletea nafsi yake maangamivu. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema waqadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat. Alghafilat ay anil fawahish wama rumina bihi ay albari'at, ambao hata katika akili zao hawafikirii jambo kama hilo kabisa. Na wapo watu wanaofanya mambo kama haya, kamsingizia, katupa, akaona ni jambo dogo tu. Wengine kwa nia ya kutaka kumchafulia jina, wengine kwa dhanna zao mbovu, wa hakadha. Lakini alghafilat hata hawafikirii, wako katika ghafla kutokana na uchafu kama huo, hawajui kabisa jambo kama hilo.
Tena almu'minatu billah, wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasingizia huu uchafu ni katika madhambi makubwa. قال العلامة الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للحديث. يأمر صلى الله عليه وسلم أمته بالابتعاد عن 7 جرائم مهلكات. Amrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake kujiepusha kutokamana na madhambi au maovu saba yenye kuangamiza. Walamma suila anha ma hiya, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maovu gani hayo, ni madhambi gani hayo ambayo akiyafanya mtu atakuwa ameangamia, bayanaha biannaha ash-shirku billah biittikhadhi al-andad lahu min ayi shaklin kanat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha na kuweka wazi dhambi ya kwanza kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuchukulia washirika ukamwekea Allah subhanahu wa ta'ala washirika, wawe katika shakli yoyote, iwe ni kaburi unaoliabudu, iwe ni sanamu, iwe ni mti, iwe ni jiwe, maadamu umemfanya ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe umefanya shirki. وبدأ بالشرك لأنه أعظم الذنوب. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhambi yote ameanza na shirki, kwa sababu shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa. وقتل النفس التي منع الله من قتلها إلا بمسوغ شرعي. Na dhambi nyingine ni kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza isiuawe isipokuwa kwa njia ambayo sheria imeruhusu kuuawa mtu kama yule. Na jambo la kuua, ikiwa amefanya kitendo ambacho sheria imeamrisha kuuawa mtu kama yule, laelekezwa kwa viongozi wa Kiislamu, wala sio kila mmoja kufanya anavyotaka yeye, kwa sababu italeta faudha na balaa. Hadi zasimamishwa na viongozi, kuna taratibu ambazo sheria imeweka lazima zifuatwe. Huwezi wewe kumsingizia mtu tu mzinifu ukaanza kumpiga bakora. Kunani? Sasa mzinifu huyu. Si kila mtu basi atamsingizia mwenzake kisha mpige bakora, ampige mjeledi. Ama ukamsingizia mtu ambaye tayari ameingia katika ndoa sahihi kuwa amezini, waanza kumpiga mawe. Kunani bwana, mbona wampiga mawe huyu? Anasema huyu amezini na tayari alikuwa shaingia katika ndoa. Mtu yoyote akiwa na chuki na mwenzake ataanza kumpiga mawe, amsingizie tuhuma kama hiyo. Lakini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ina nidhamu, haiendi vile wanavyofikiria. Kwa mfano Khawarij, manake fikra kama hizi zipo kwa Khawarij. Wale wenye fikra za kikhariji utawaona wafikiria mambo kama haya, na hawa ndio kwa kutofahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala utawasikia watu kama hawa, anaposhikwa mwivi ameiba mayeboyebo, kata mkono, mkate mkono huyo, lete panga. Jamani, yeboyebo ukatwa mtu mkono kwa ajili ya yeboyebo za shilingi 250.
Sheria imeweka kiwango ambacho mtu akiiba kuanzia hapa ndio ukatwa mkono. Alafu tizama nani anayetaka kusimamisha hadi, si kiongozi. Mbali na kuwa hata hiyo hadi haifahamu utaratibu wa sheria uliowekwa juu yake, si kiongozi hata akatekeleza jambo kama hilo. Kwa hivyo ikiwa sheria imeweka kuwa anayefanya jambo fulani jaza yake ni hivi katika hadi, basi hili limeelekezwa kwa viongozi wa Kiislamu. Qala wa tanawul riba biaklin au bighairihi min wujuhi lintifaa, na mtu kuchukua riba imma kwa kuila kule kula kwenyewe, bimaana anunua chakula yuala, au kwa njia yoyote nyingine katika njia za kunufaika na riba kama ile, jambo ambalo leo watu hawajali. Wallahi watu hawajali, Sheikh, watu hawajali. Aweza kukuuliza mtu jambo fulani ukamwambia riba, hii ni riba, haifai. Allah mwenyewe ajua atatusamee bwana. Jana usiku kuamkia leo, kuna mtu amenipigia simu auliza kuhusu insurance, bima hii. Auliza kwa niko na mwenzangu hapa, tuauliza yafaa kukatia gari bima ya comprehensive, kiri ndio ya juu kabisa, bimaana ile gari ikiwa itapatikana na jambo lolote ikawa ni write off, bimaana limekwisha kabisa, walipwa jipya. Kwa hiyo ikiwa ulilipa 100,000 kwa mfano ya Kenya na gari yako ni milioni 10, 15, inshallah 20, walipwa kamili. Hata kama ndio watoka kulipa sasa hivi ukabandika ile stika, ukitoka hivi ikavurugwa yote, basi pale pale wenda kudai wapewa ikiwa imetimia kamili. Sasa kile ulichokichukua cha ziada ni halali kweli? Ni haramu na dhulma umeifanya, haifai. Na sheria imekataza ili jambo aslan, na lau kama si serikali kulazimisha ingelikuwa ni haramu kwa Muislamu kufanya. Lau kama si serikali kulazimisha ingelikuwa ni haramu kwa Muislamu kufanya kitendo kama hiki cha kuchukua bima. Kwa hivyo ikiwa imedharurika, basi Muislamu atachukua kwa kadri ya dharura, asijiingize kwenye macomprehensive na nini. Sasa mimi namsikia mwenzake ambaye alikuwa wakibishana, mimi sijui kama wabishana, alikuwa akisema kwa sauti, huyo shekhe hafai, yani maneno kama haya. Yani mimi ninunue gari yangu milioni 10 nikachukue insurance 7,000 na wazimu, hata Allah atatusamee bana, ataelewa tu. Na uzuri mmemsikia. Sio, usifanye hasira. Huyo alikupa Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokupa amekupa ukitumie katika mipaka ya sheria yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote aweza kukupokonya kama vile amekupa. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Huu ni mfano tunaeleza, ni juhala, ni mtu hajui maskini. Lakini tushawaona wangapi ambao wafanya biashara ya riba, aweka pesa zake katika fixed deposit account, ziweka kule muda mrefu, kisha aje azibeba zikiwa zimepata faida kubwa. Nafikiria kama sikukosea, akaunti hii ndio ina faida kubwa katika zote.
Ikiwa sikukosea, kama kuna mtu afahamu zaidi atanieleza. Lakini kwa hii elimu chache tuliyoisoma ya shule, angalau hilo nafikiri tumfaidika. Akiambiwa kwa nini wafanye hivyo, asema hii si kama biashara, yaani niweke pesa zangu bure tu kule, si wao wazitumie kufanya biashara na mimi pia napata changu. Wallahi aingia moja kwa moja, dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Sasa tofauti iko wapi? Fanya biashara na hapa, si yote ni sawa hii? Na anayezungumza maneno haya nani? Muislamu, si kafiri. Muislamu azungumza maneno haya. Na wengine wanapopewa mawaidha kuhusu masala ya riba hujibu kwa jawabu la kibri na kusema nionyeshe leo aliyesalimika na riba, watu wote wala riba. Sasa unlazima tuwe sote, wewe wala wewe tu, na wewe utakwenda wewe peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhesabiwa. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa Allah atazungumza na yeye peke yake, atazungumza na wewe peke yako. Sasa usiangalie wewe watu wangapi wafanya dhambi kisha wewe ukaifanya, kwa sababu jawabu kule utalijibu peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwani, wallahi twaishi katika wakati watu hawaogopi, baadhi ya watu hawajali akhira, ni kama ameumbwa kwa ajili ya dunia, hajali vile utakavyomwambia, zile jeuri atakazokuwa nazo, tastaghrib wallah. Yani mtu ana jur'a ya kuzungumzia dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema wa illam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, ikiwa hamtawacha hii riba basi tangazeni vita na Allah na mtume wake. Nyinyi muona hizi balaa zinazopatikana za kiuchumi nchi mbalimbali, sababu nini? Ni riba. Haya mariba ndiyo yaliyoharibu uchumi wa kila nchi, zaidi ya kuwa nchi ambazo zilijimakini kuwa zina nguvu zikaungana na kuanguka uchumi wao kwa sababu ya mambo ya riba. Kwa riba ni maangamivu hapa duniani na kesho akhira. Na wala usidanganywe, kuna mabenki yamefunguliwa miamala yake ni ya Kiislamu, hakuna kitu kama hicho. Ni majina tu wametubadilishia, lakini habari zile zile, tena zaweza kuwa mbovu kuliko zile, mpaka baadhi yao kusema afadhali ununue nguruwe katika bucha ya Muislamu kuliko kuinunua katika bucha ya kafiri. Bimaana Ali akimtinda nguruwe halali, akitindwa na kafiri haramu. Mbona balaa hizi zilizoko? Eti mfano huwapigiwa kwa benki hizi zinazojiita za Kiislamu. Na wapo katika walinganizi ambao ni watetezi haswa wa mambo kama haya. Kisha baada ya muda tuona kumbe katika board of sijui kitu gani ile yumo. Ewe mlinganizi unayetetea mambo ya riba, ittaqillah, kwa sababu ya aradha dunya ikakufanya wewe uhalalishe jambo ambalo Allah ameliharamisha. Ittaqillah, wala usijitie kujua kwingi, mimi nimesoma economics, Islamic economy. Usitudanganye hapa na majina makubwa makubwa hayo hayo yasomeshwa kwenye halakatu huko katika buyuu tu. Si lazima uende ukaite majina makubwa Islamic economy sijui vitu gani. Ni hivyo hivyo kwenye Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, ni haya haya tu, wala usitishiwe na majina makubwa makubwa haya, yamo tumo na watu wayaelewa. Kwa hivyo riba imeangamiza na itaendelea kuangamiza.
Na bila ya kutaja kila anayeona kwa macho yake aona kila aliyeamiliana na riba maisha yake yaliishia vipi. Kuna watu waliona kufilisika kabla ya kuondoka ulimwenguni, na watoto wamelelewa haramu, wakaishi na haramu, hawakufahamishwa dini yao. Ukawaona wewe baba uko juu ya kitanda wapigana kwa ajili ya mali yako ya haramu kabla hujaondoka. Yani waondoka ukiwa na hasra ya dunia mbali na yale yatakayokupata akhira, waliyadhu billah, ikiwa Allah hatakurehemu. Kwa ni katika hatari kubwa sana arriba, na watu wengi leo wametasahal katika jambo hili, wakati mlango mdogo wa riba ni kama mtu kumuingilia mama yake mzazi. Sasa wewe unaposema kuwa watu wote waingilia mama zao, kwani mimi kwa nini simuingilie mama yangu? Ni kama wasema hivyo, watu wote wala riba bwana, kwani mimi nani? Mimi pia nitafanya. Endelea na jeuri zako, lakini ujue ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataaddi ala mali at-tifl alladhi mata abuhu, kaingilia mali ya mtoto aliyefiliwa na baba yake yatima, ukaanza kula mali ya mayatima. Na hapa pia kuna vituko vingine ukivitizama katika mujtamaa utashangaa. Walaji mali ya mayatima, mpaka wasimamizi wale wa mayatima pia siku hizi wana mabalaa yao. Siku hizi wengine kama hana kazi ya kufanya atachukua vijana kadhaa, wengine hata si mayatima, ubandikwa bandikwa pale, akasema mimi nina mayatima haya hawa hapa, lakini ndiyo njia yeye kujinufaisha nafsi yake kwa kupitia mayatima kama wale. Haya ni makosa makubwa sana, waliyadhu billah, sallallahu alafiyatu wassalam. Walfirari min alma'rakati ma'a alkuffar, na kukimbia kutoka katika uwanja wa vita dhidi ya makafiri pia ni katika madhambi makubwa. Wa ramyi alharair alafifat bizina, na kuwatupia tuhma wanawake huru waliotakasika kutokamana na uchafu, ukawatupia tuhma ya zina. Wajhu siyaq alhadithi fi bab as-sihr, wajhi wa kuitaja hii hadithi katika mlango wa sihr, أن فيه دليلا على تحريم السحر واعتباره من الكبائر المهلكة. Hapa kuna dalili ya uharamu wa sihri na kuzingatiwa kuwa ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Na dhambi ili iitwe kubwa, Sheikhul Islam asema kullu dhanbin khutima bila'natin au ghadabin au sakhatin au nafi imanin, kila dhambi ambayo huishia na laana, kama kwa mfano Mtume sallama asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, itakuwa kile kitendo cha kuishukulia makaburi ni sehemu ya kufanya ibada ni katika madhambi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam amelaani. Au ghadhabin, au ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah amewaghadhibikia watu wenye kufanya kadha wa kadha. Au sakhatin, kama katika hadithi ya yule mwanamke anayeitwa na mumewe akakataa, usiku ule atalala, walladhi fi samaa sakhitun alaiha, amemkasirikia mwanamke kama yule, kama katika hadithi ile mfano, kumaanisha kuwa kitendo hiki ni katika madhambi makubwa. Au nafi imanin, kama Mtume sallama akusema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man lam ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake Hatokaa na amani kutokamana na shari yake. Kuna watu waishi jirani zao watarajia wakati wowote shari yake itakuja. Huyu mtu sana wallahi la yu'min, hawi mu'min wa kikweli mtu kama huyo. Kumaanisha kitendo hiki nini? Ni katika madhambi makubwa. Wa hakadha ma yustafadu min alhadith tahrimu ash-shirk wa annahu huwa akbaru al-kaba'iri wa a'zamu adh-dhunub, uharamu wa ushirikina na kuwa ni katika madhambi makubwa kabisa. Hakuna dhambi kubwa kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shirka la dhulmun adhim. ثانيا تحريم السحر وأنه من الكبائر المهلكة ومن نواقض الإسلام. وحرام وسحر na kuwa ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, bali ni katika vitanguo vya Uislamu. Kufanya uchawi ni katika vitanguo vya Uislamu. Lakini leo baadhi ya watu wajivunia haswa ule uchawi. Shaona baadhi ya sehemu namna ule uchawi ulivyoenea mpaka kila mmoja ajichukulia yeye ndiyo kigogo, akiwa mchawi zaidi kuliko mwenzake. Wamjua fulani yule, yule ndo mwenyewe mwenyewe yule, basi naye afura kichwa. Yani huyu ndiye atakayeingia motoni zaidi kuliko mwenzake. Yeye afura kichwa na yule. Huyu ndiye muovu zaidi kuliko mwenzake. Yeye aona raha kwa jambo kama hili. Bali wengine hujisifu naye. Akaja haswa akafata mtu jahil akamtishia, so wewe wataka nikugeuze sungura wewe? Sasa kama maskini awam hawajui, bwana haina haja. Kuna mmoja amwambia mwenzake hapa, nitakugeuza sungura wewe, sasa hivi nitakugeuza sungura wewe. Basi ni kweli ni sahiri yeye. Sasa yule alikuwa na wasiwasi, lakini nakupa siri, hawezi kugeuza sungura, hata yeye pia hageuki paka. Hivyo visa mnavyoelezana mitaani huko mwadanganyana, ati yule nyanya fulani na mwanzo vinyanya. Ukiwa kinyanya ushapata balaa, we mchawi wewe. Kwani watu wazeeki jamani? Ama ukiwa mtu mzima, ukiwa mzee mwanzo uko vijijini, ukiwa mzee tu vijijini waitwa mchawi. Kwa nini? Mbona hafi yule? Si siku zake hazijafika. Mpaka mimi nashangaa wakati mmoja napita vijiji fulani huko, imebandikwa bango kubwa, uzee si uchawi, kwa sababu walikuwa wakiuawa kwelikweli na vijana, eti waona kuwa wale ndio wafanye uchawi. La, hawezi kujigeuza chochote. Fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Binadamu ameumbwa binadamu binadamu, mume ni mume, hageuki mke, wala mke hageuki mume. Pengine mtu asema lakini si siku hizi wafanya operation, ni hizo operation, lakini ni mume yule yule. Amwambie azae basi. Haiwezekani, mke ni mke na mume ni mume. Hawezi mchawi kujibadilisha yeye akageuka paka. Hata usiku akipiga kelele kama paka, ukileo utaona ndude lile lile. Wewe bwana fulani, kumbe wewe pia wafanya mambo haya. Basi tamuona yeye tu mambo yake afanye usiku. Usiku apanda juu ya mabamba, mzee wewe utakufa wewe, utaanguka kutoka juu ya mabamba mpaka chini. Lakini wamuona wewe kizere kimepanda juu ya mabamba, utafuta nini huko? Akikwambia na kugeuza sungura, mwambie wafanye wawili wale vizuri. Hawezi. Hakuna aliye na uwezo huo. Nikumbusha kile kisa maarufu kule Hadramaut. Walikuwa jamaa zetu wakitishia watu sana, wakiwatambia, si wote lakini ni baadhi yao masharifu. Amwona mmoja maskini amebeba kondoo, atembea naye enda kumchinja nyumbani.
Amwambia we nipe mimi huyo kondoo. Ah, si wangu huyu. Huyu ni wangu, nikupe kwa nini? Asema nipe ama namgeuza mbwa. Nipe ama nitamgeuza mbwa huyu. Bedui akamwambia, we Sharifu, we hasidi sana. Kwa nini? Kwa nini umgeuze mbwa nkose mimi na wewe? Wafanye wawili kisha mmoja tukua wewe, mmoja tukue mimi. Badala ya kumgeuza mbwa wewe hutokula na mimi sitokula. Wewe wafanye wawili, wawe wawili. Alafu bebe mmoja uende naye, bebe mmoja mende naye. Mjinga mkubwa wewe. Unaona watu waliwa tu. Huyo akaondoka na kondoo wake. Kwa hivyo ni uongo. Mchawi akikwambia mimi naweza kugeuza mtu akawa punda, uongo. Kadhabun ashir la yastati'. Hakuna mwenye uwezo huu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli shay'in qadir. Mwanadamu hakupewa uwezo huo. Jini aweza kujigeuza nyoka, aweza kujigeuza sasa labda uwe jini wewe. Lakini maadamu wewe kama sisi basi mrongo. Hugeuki jiwe wewe, wala hugeuki nyoka, wala paka, wala panya. Utabakia hivyo hivyo hata ukatoa macho namna gani. Alafu kuna visa vingi hapa, si mpige na ndimu atarudi vile vile. Hakuna chochote, ndimu baba kula. Haya yote ni katika mambo ambayo yaitwa khurafat, ambazo watu wazijenga ili kuzidi kutia watu hofu kutokamana na hawa watu. Kwa hivyo huo uchawi ambao watu wajisifu nao siku hizi ni katika mambo yanayoangamiza, bali yamtoa mtu katika Uislamu. ثالثا تحريم قتل النفس بغير حق، وحرام وكيوا نفسي بلا حق. Kuiua nafsi bila haki ni dhambi kubwa sana, mpaka kufikia Ibn Abbas radhiallahu anhuma mwanzo alikwenda katika kauli ya kuwa ni dhambi ambayo haisamehewi. Waman qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Mwenye kumuua mu'min, hii ndiyo jaza yake yote. Allah humghadhibikia, humlaani, amemwandalia adhabu kubwa na ataka milele ndani ya moto wa Jahannam, kama ilivyokuja katika dhahiri aya. Ingawa akataraja Ibn Abbas radhiallahu anhu mwisho kuwa yakubaliwa tauba yake. Na tulisoma hapa hadith katika al-Adab al-Mufrad anna rajulan qatala fasala Ibn Abbas, bwana mmoja aliua, akaja kwa Ibn Abbas katika kikao chake cha ilmu, akamuuliza kuwa mimi kweli nimeua, lakini najuta, nataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal li min tauba? Amuuliza Ibn Abbas, je, nina toba mimi kweli? Tauba yangu itakubaliwa? Sikiliza jawabu la Ibn Abbas, na naomba vijana msikilize makini sana. Ibn Abbas akamwambia, ummuka hayya, mama yako mzazi yuko hai, mama yako aliyekuzaa yuko hai? Qala la. Ile bwana akasema la, arhamkallah. Faqala Ibn Abbas akamwambia, tub ila Allah wa taqarrab ilayhi mastata'ta, tubia kwa Allah na ujikaribishe na Allah kwa kile utakachoweza katika amali, kwa kadri ya vile utaweza. Kisha yule bwana akaondoka kenda zake. Fasala Ata ibn Abbas, Ata ibn Abi Rabah mwanafunzi Ibn Abbas akamuuliza Ibn Abbas baada ya yule bwana kuondoka, lima sa'altahu an ummihi, kwa nini umemuuliza yule bwana kuhusu mama yake? Yani kuna uhusiano gani baina yeye kuua Na kumuuliza kuhusu mama yake yuko hai ama hayuko hai, kuna uhusiano gani hapa? Faqala Ibn Abbas akajibu, na hapa ndio penye uzito sana, inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah min birri alwalida, mimi sijui amali inayomkaribisha mtu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mama yake. Bimaana ile dhambi ni kubwa sana, lakini ikiwa mama yake yuko hai akamfanyia wema, ndiyo njia ya karibu zaidi ya yeye kusamehewa hii dhambi kubwa aliyoifanya. Kila ambaye ana mama ambaye yuko hai, wallahi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Fanya kitu kimoja tu, unaporudi kwenu nyumbani, muulize mama yako, uko radhi na mimi? Kila mmoja, wallahi kila mmoja awe mkweli, usione haya. Nenda kwa mama yako mzazi, muulize, hivi ndivyo mimi mamangu, we uko radhi? Naomba uniambie ukweli. Wengi katika watu mama zao hawako radhi na wao, pamoja na kuwa wanapokuja katika majumba yao wacheka na wao wakiondoka, lakini utampata yule mama amzungumza mwanawe kuwa huyu anifanyia hivi, anifanyia hivi, anifanyia vile, aogopa kukwambia kwa namna ulivyojabari juu yake. Kuna watu majabari, shekhe, hawajali. Ashaoa bana, tena apate mke ambaye amemketia kichwani, basi mama yake hana maana mbele yake. Kila aliye na mama akamuulize leo mama yake, nenda akamuulize mamako, uko radhi? Hivi ndivyo mimi na wewe alaka yetu, niambie ukweli, uko radhi? Usinifiche. Ikiwa uko radhi, basi wacha tubadilike. Hakuna amali inayomkaribisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mzazi wake mama. Wallahu almusta'an. Rabi'an, jawazu qatl an-nafs idha kana bihaqqin kalqisasi warriddati wazina ba'da ihsani. Yajuzu kuiua nafsi ikiwa ni kwa haki, kama aliyeua huuawa kwa kisasi, au anayewacha dini yake akartadi kutoka kwenye Uislamu auawa, mwenye kuzini baada ya kuingia katika ndoa ya halali auawa kwa kupigwa mawe. Lakini kama tulivyotaja, yote haya yasimamiwa na nani? Na kiongozi wa Kiislamu, waliyul amr. Khamisan, tahrimu riba wa adhimi khatarihi, uharamu wa riba na hatari yake kubwa, na haya tumeyazungumza. Sadisan, tahrimu li'tidai ala mali al-aitam, uharamu wa kuiparamia kwa uadui mali ya mayatima. Sabian, tahrimu al-firari min az-zahfi, uharamu wa kukimbia katika vita baina ya Waislamu na makafiri, vita vimepamba moto, kukimbia ni haramu. Thaminan, tahrimu alqadhfi bizina walliwat, uharamu wa kuwatupia watu tuhma ya uzinifu au uliwati bila ya ushahidi wowote, bila misingi yoyote ya kisheria, mtu akaja akamtupia mtu bari, ni haramu. Tasian, anna qadhfa alkafiri laysa min alkabair, pamoja na kuwa ni dhambi, lakini si katika madhambi makubwa ikiwa anayetuhumiwa nani? Ni kafiri. Ni dhambi, lakini kuwekwa katika dhambi kubwa ni almuhsanat almu'minat walghafilat almu'minat, kwa hiyo iko pale kuwa ni mu'mina. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.